Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza kabisa tunakushukuru sana kwa uamuzi wako wa kuja wewe binafsi kuja siku ya leo kutuzindulia hospitali yetu halmashauri ya Rombo. Tunasema asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakushukuru wewe pamoja na Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka kufikia siku hii ya leo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Ofisi ya Rais TAMISEMI inasimamia utekelezaji wa mpango wa kuboresha huduma za afya ikiwemo miundombinu ya kutolea huduma za afya katika mamlaka za serikali za mitaa. Mpango huu ulianza mwezi Oktoba mwaka 2017 na unalenga kuboresha miundombinu ya kutolea huduma za afya ya msingi ili kuboresha utoaji wa huduma za afya, kuimarisha huduma za rufaa na kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mpango huu pia unajielekeza kuhakikisha vituo vya afya vilivyopo vinakuwa na uwezo wa kutoa huduma za upasuaji, kukamilisha maboma ya zahanati, vituo vya afya na kuanza ujenzi wa hospitali kwenye halmashauri ambazo hazikuwa na hospitali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, serikali imejenga na inaendelea na ujenzi wa hospitali za halmashauri 126 hadi kufikia Juni mwaka 2022. Aidha, Mheshimiwa Makamu wa Rais, shilingi bilioni 13 zimetolewa kuanza ujenzi wa hospitali mpya kwenye halmashauri 28 nchini ambazo hazikuwa na hospitali tangu tupate uhuru wa nchi yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, halmashauri ya Rombo ni miongoni mwa halmashauri zilizopokea fedha za ujenzi na uendelezaji wa hospitali ya halmashauri ambapo kiasi cha shilingi bilioni 3.49 zimepokelewa ikiwemo ujenzi wa jengo la wagonjwa wa dharura na nyumba ya watumishi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, haya ni mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na wewe msaidizi wake mkuu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa upande wa vituo vya afya idadi pia imeongezeka kutoka vituo vya afya 535 vilivyokuwepo hadi kufikia vituo vya afya 1059. Kati yake vituo vya afya 651 vimesajiliwa na vinatoa huduma. Vile vile, Mheshimiwa Makamu wa Rais, vituo vya afya vinavyotoa huduma za upasuaji vimefikia 415 ikilinganishwa na vituo vya afya 115 vilivyokuwepo mwaka 2017. Kwa mwaka wa fedha 2021/22 serikali imetoa shilingi bilioni 193 za ujenzi wa vituo vya afya 407. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 117 ikiwa ni tozo ya miamala ya simu ambazo zimetumika kujengea vituo vya afya 234 kwenye tarafa na kata za kimkakati. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jumla ya zahanati zilizojengwa mpaka sasa hivi na ambazo tunaendelea kukamilisha maboma yake ni 1512 ambapo serikali imetoa shilingi bilioni 65.85 katika mwaka wa fedha 2020/21 na 21/22. Mheshimiwa Makamu wa Rais, serikali kupitia fedha za maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko, Ofisi ya Rais TAMISEMI imetumia shilingi bilioni 194.48 kuboresha miundombinu ya afya ya msingi na upatikanaji wa vifaa, ambapo inajenga majengo 80 ya dharura kwa shilingi bilioni 24 na majengo 7 yamekamilika na 62 yakiwa katika hatua ya ukamilishaji. Majengo 28 ya wagonjwa mahututi na kituo cha matibabu kwa shilingi bilioni 7.5, ambapo majengo 7 yamekamilika na 19 yamefikia hatua ya ukamilishaji. 150 zinajengwa kwa shilingi bilioni 13.50 na nyumba 54 zimekamilika na 95 ziko katika hatua ya ukamilishaji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hospitali zenye majengo ya EMD na ICU zitafungiwa mifumo ya kusambaza hewa ya oksijeni na kuwekewa vifaa vyote muhimu Na halmashauri 13 zitafungiwa mitambo ya kuzalisha hewa ya oksijeni. Vifaa vyote vitagharimu shilingi bilioni 95.76. Aidha, hospitali na vituo vya afya 316 vitapatiwa mgao wa magari ya wagonjwa kwa maana ya ambulances ili kuimarisha huduma za rufaa ikiwemo M-Mama. Magari ya usimamizi ya timu za afya tutatoa 210 na makao makuu watapatiwa magari mawili. Vile vile vituo vya afya na hospitali 137 vitapata mgao wa mashine za mionzi kwa maana ya x-ray machines kuboresha huduma za uchunguzi. Haya ni maboresho makubwa kwenye huduma za afya ya msingi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, maboresho ya miundombinu yanakwenda sambamba na upatikanaji wa rasilimali watu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeajiri watumishi wa kada za afya katika mwaka wa fedha 2021/22 6876 na katika hospitali yetu ya wilaya ya Rombo imepokea watumishi 30. Kwa hiyo uzinduzi wako wa leo ni pamoja na kuongeza watumishi wa kada ya afya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, serikali imedhamiria kuboresha miundombinu ya vituo vya kutolea huduma za afya ili kukabiliana na changamoto zilizopo, hasa vifaa, nyumba za watumishi na uchakavu wa vituo, ambapo katika mwaka wa fedha 2022/23 Ofisi ya Rais TAMISEMI imetenga bilioni 40.05 kuendeleza ujenzi wa hospitali 59 za halmashauri, bilioni 16.55 kukarabati hospitali kongwe 19 za halmashauri, bilioni 15 kukamilisha maboma ya zahanati ambayo wananchi wameweka nguvu zao, bilioni 15.15 ununuzi wa vifaa tiba kwenye zahanati zote, bilioni 47.70 ununuzi vifaa tiba kwa ajili ya vituo vya afya na bilioni 7.10 ni ununuzi wa vifaa tiba vya afya ya kinywa na macho katika hospitali 71 nchini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeziagiza halmashauri zetu nchini kutumia kiasi cha shilingi bilioni 35.32 za mapato ya ndani ili kuboresha miundombinu ya afya ikiwemo ujenzi na ukarabati wa hospitali 6, ujenzi na ukarabati wa vituo vya afya 101 pamoja na zahanati 205. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kabla sijakukaribisha niseme neno moja tu kidogo katika maeneo mengine ambayo serikali imefanya vizuri. Moja, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwenye upande wa elimu, serikali ya awamu ya sita imefanya vizuri sana katika mwaka huu uliopita na wananchi ni mashahidi. Cha kwanza, tuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu na wewe mwenyewe kwa kukubali kutupatia madarasa 15,000 ambayo yalijengwa nchi nzima na sisi tulisimamia ujenzi huo ili kuwaondolea adha watoto wa Kitanzania ambao wote walifaulu mtihani. Serikali ilisema wote waende shuleni bila kukosa nafasi kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Tunashukuru sana kwa uamuzi huo mzuri ambao mliufanya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunawashukuru sana kwa kutuagiza sisi tujenge shule za sekondari katika kata zote nchini ambazo hazikuwa na sekondari. Tunavyozungumza, awamu ya kwanza mwaka jana tumejenga shule za sekondari ambazo zinaendelea kumaliziwa 234, na mwaka huu katika bajeti tumetenga kujenga shule za sekondari 232, ambapo kazi hiyo ni maagizo yako Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja wewe na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mmetuagiza vile vile kuongeza bajeti katika TARURA ili kuwaondolea adha wananchi wa vijijini kwenye barabara ambazo zimekuwa zikisumbua muda mrefu. Katika mwaka wa fedha 2020/21 bajeti ya TARURA kitaifa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ilikuwa bilioni 272.5 fedha za ndani. Baada ya hapo na maelekezo ya kwenu mlituagiza tuongeze fedha, na ninavyozungumzia sasa katika bajeti ya mwaka huu 2022/23 ni bilioni 808.52. Hizo ni fedha nyingi sana kwenda kukamilisha miradi ya maendeleo. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, niwapongeze wananchi wa Rombo Kwa kuwa na mbunge makini mwenye uwezo wa kujenga hoja na anayefanya kazi nzuri sana za wananchi wa jimbo la Rombo. Nyinyi wote ni mashuhuda wa kazi nzuri inayofanywa na Profesa Mkenda. Nitayasema machache aliyofanya katika Rombo ambayo aliomba na ofisi yetu ya Rais TAMISEMI tukapokea maagizo kutoka kwa makamu wa rais pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja, kujenga shule ya kata katika kata ya Namsera, milioni 470 tumeleta na tutawamalizia milioni 130. Ujenzi unaendelea. Kazi nzuri ya Profesa Mkenda ambayo amekuwa akifanya kule bungeni. Amewaletea miradi ya elimu katika jimbo lenu hapa la Rombo peke yake bilioni 3.8 katika mwaka wa fedha 2021 2022. Kwenye afya, Mheshimiwa Mkenda amewasaidia sana, ikiwemo jengo la EMD, kuongeza fedha. Niwaambie, mwaka jana bajeti ya Rombo katika afya ilikuwa bilioni 1.7. Mwaka huu wa fedha 2022/23 bajeti ya Rombo peke yake ni bilioni 8 fedha za Kitanzania, ambayo imeongezeka kutoka bilioni 1.7. Kazi nzuri aliyoifanya Profesa Mkenda. Lakini vile vile niwahakikishie kwenye upande wa TARURA kulikuwa na malalamiko mengi sana kwamba Rombo ina mtandao mkubwa lakini fedha ni chache sana. Mheshimiwa Mkenda amepiga kelele sana. Mwaka juzi bajeti ya TARURA kwa wilaya ya Rombo ilikuwa chini ya bilioni 1, lakini ninavyozungumza leo katika mwaka wa fedha 2022/23 bajeti ya TARURA Rombo ni bilioni 3 na milioni 700 fedha za Kitanzania. Hiyo ni kazi nzuri aliyofanya mbunge wenu Mheshimiwa Profesa Mkenda ambayo amekuwa akiwapigania wananchi wa Rombo. Na niwaambie kabisa, mkipoteza jembe hili mtakuwa mmepoteza maendeleo makubwa sana katika halmashauri ya Rombo. Baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimshukuru sana na kuipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na wewe msaidizi wake kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya. Na sisi kama wasaidizi wenu tuwahakikishie tutaendelea kufuata maelekezo mnayotupatia, tutasimamia fedha zote mnazozileta kwa watu wetu, na tutajitoa kuhakikisha wananchi wanapata huduma za kimsingi. Na jukumu letu sisi kama Watanzania ni kuendelea kuwaombea muwe na afya njema, hekima na busara katika kuliongoza taifa hili. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya maelezo hayo, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe uzungumze na hadhara hii ya wananchi wa Rombo. Karibu sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.